والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس الثامن، السنة الثالثة من الهجرة، غزواتها، قصة دعثور وإسلامه وقصة إسلامه. في السنة الثالثة من الهجرة حدثت غزوة غطفان وغزوة بحران وغزوة أحد وغزوة حمراء الأسد، ولم يكن حرب إلا في أحد. Anasema المؤلف hapa rahimahullahu ta'ala, katika mwaka wa tatu hijiria kutoka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutokea Makka kwenda Madina, ulipofika mwaka wa tatu hijiria kulitokea matukio haya yaliyotajwa hapa chini, kwamba katika mwaka wa tatu tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadathat ghazwatu Ghatfana, vilitokea vita vya Ghatfan. Ghatfan ni jina la kabila, ismu qabila. Wa ghazwatu Bahran au Buhran, na vita vya Buhran kwa dhamma ya ba, hapa imeandikwa kwa fatha yake. Buhran ni ismu mawdhi'in baina Makkah wal Madina, ni jina la mahali, ni sehemu iliyopo baina ya Makka na Madina. Wa ghazwatu Uhud, na vita vya Uhud, tutavielezea vita hivyo katika sehemu inayofuata. Wa ghazwatu Hamra'il Asad, na vita vinavyoitwa Hamra'ul Asad, pia ni jina la mahali. Hamra'ul Asad ni sehemu iliyoko baina ya Makka na Madina. Na vita hivi vya Hamra'ul Asad vilitokea baada ya vita vya Uhud. Sababu yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliogopea mkusanyiko wa washirikina kwamba watajikusanya tena kwa mara nyingine kisha warudi Madina. Kwa hiyo akawafuatia nyuma yao mpaka alipofika Hamraul Asad, alipoyakini ya kwamba maadui hawarudi tena, wanaelekea zao Makka, khalas, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi. Walam yakun harbun illa fi Uhud, na hayakutokea mapigano, havikupatikana vita isipokuwa katika Uhud. Ghazwatu Ghatfana, mapigano ya Ghatfana au vita vya Ghatfana. Kharaja ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ila Ghatfana, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kuelekea Ghatfan limuharabati arabin aradu algharata ala almadina, kwa ajili ya kuwapiga Waarabu waliokusudia kuivamia Madina, kuishambulia Madina, Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Ghatfana kwa ajili ya kwenda kupigana na Waarabu ambao walikusudia kuishambulia Madina. Walikuwa ni Waarabu wa Bani Thalaba na Banu Muharib wakiongozwa na Du'thur. وحدث أن الرسول صلى الله عليه وسلم نزع ثوبه ليجففه من مطر بلله. وحدث نيكتكيا أن الرسول صلى الله عليه وسلم kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم نزع ثوبه, alivua nguo yake, liyujaffifahu, ili aikaushe, min matarin, kwa sababu ya mvua, ballalahu, iliyoitotesha, alitoteshwa na mvua. Wartaha tahta shajaratin, na akapumzika chini ya mti. Walmuslimuna mutafarriqun, na hali ya kuwa Waislamu ni wenye kutawanyika, watu wametawanyika, watu wamepumzika, wengine wamelala, wengine wako katika mambo mengine, lakini wako sehemu ambayo si mjini, wamepumzika mahali wakiwa wanatoka vitani au wanaelekea vitani. Faraahu arabiyun, akamuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana na Muarabu mmoja, kwa sababu arabiyun ni mufradi ya Arab, ni mufradi ya Arab, yani ni umoja, ni moja ya Arab. Arabu ni wingi, maana ya Waarabu, na arabiyun ni Mwarabu mmoja. Lakini ikisemwa bedui inasemwa mmoja, tutasema arabiyun, bedui mmoja. Wengi al-arabu au a'rabu, a'rabu ni wengi hao mabedui sasa, lakini arabiyun ni Mwarabu. Arabiyu ni wasifu wa watu wanaokaa nje ya miji, ni wasifu wa watu wanaokaa huko mashambani, kama kwa sababu ya kilimo au kwa sababu ya ufugaji. Kwa hiyo akajitokeza akamuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana na Mwarabu mmoja, ismuhu Du'thur, jina lake ni Da'thur au Du'thur. Na imesemwa vingine pia, ukisoma kwenye vitabu vingine utaona imeanza kwa ghain, ghuruth, na wengine utaja kwa ain. Ibn al-Harith, Ibn al-Harith. Faaqbala ilayhi bisayfihi, Mtume sallallahu alaihi, yule Mwarabu akamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga wake, kena na upanga wake mpaka pale mahali alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hatta waqafa ala ra'si, mpaka aliposimama kwenye kichwa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, yule kashika upanga amekuja kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwani pale. Waqala, na akasema, man yamna'uka minni ya Muhammadu, ni nani atakayekukinga na mimi ewe Muhammad? Kwa maana tayari nishakukamata sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, ashtukizwa na maneno haya ya Mwarabu huyu ameshika upanga, anamwambia ni nani atakayekukinga wewe, atakayekuzuia na mimi nisifanye nalolitaka kwako, nani? Man yamna'uka minni ya Muhammadu, ni nani atakayekuzuia wewe, atakayekukinga wewe na mimi? Nani atakayekuwa ndio kinga yako kwangu ewe Muhammad? Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Allah anayenikinga mimi, atakayenikinga mimi na shari yako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asaba ar-rajula Haibatun wa khawf, ikampata yule mtu, ikampata tisho na woga, akaogopa, akatetemeka. Fasaqata as-sayfu min yadi, ukaanguka upanga kutoka mkononi mwake. Alipotajiwa Allah akapatwa na hofu, akatetemeka mpaka upanga ukaanguka. Fatanawalahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, akauchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaukamata ule upanga wake. Waqala, na akamuuliza sasa, akamwambia, man yamna'uka minni ya Du'thur, ni nani atakayekukinga wewe na mimi ewe Du'thur? Kuna ambaye anaweza kukukinga wewe na mimi nisiweze kufanya ninachokitaka kwako? Yuko anayeweza kunizuia mimi? Man yamna'uka minni ya Du'thur, ni nani atakayekuzuia, atakayekukikinga wewe kunizuia mimi ewe Du'thur? Faqala la ahad, akasema hakuna mtu yoyote, hakuna. Ukitaka kufanya unalotaka kwangu utafanikiwa, mimi sina wa kunikinga. Faafa anhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akamsamehe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaslama, akasilimu. Hii inaitwa al-afu. Sasa al-afu inda al-maqdira, msamaha unakuja pale unapokuwa waweza kufanya chochote kile kwa mtu, kama ni kulipiza kisasi waweza kumfanya chochote kile, alafu usifanye hivyo ukamsamehe. Hiyo ndio alafu inda almaqdira. Lakini mtu huwezi kumfanya chochote, mwambie mimi nimekusamehe bwana, wamsamehe vipi wakati huwezi? Maana kuna watu hawasamehe ila ikiwa hawawezi, hana cha kufanya, basi mimi namsamehe bwana, namwachia Mungu. Pale unapokuwa waweza kufanya unachokitaka na hakuna lolote litakaloweza kukukabili wewe, hapo ndio wakati wa kusamehe. Unatakiwa usamehe kwa sababu waweza. Usije kwamba huyu mtoto mdogo sana tamfanya chochote, huyu maskini sana, huyu mgeni, huyu hana watu, huyu hana pesa, huyu hana hivi. Wewe una nguvu, wewe mkubwa, wewe una mali, wewe una watu, waweza kufanya chochote. Hapo wakati wewe waweza, ndio wakati wa kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe, ilikuwa aweza kumpiga upanga mmoja tu akammaliza, lakini faafa anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akamsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaslam, akasilimu. Wadaa qaumahu lilislami, na akawalingania watu wake, akawaita watu wake kwenye Uislamu. Wahawala Allahu qalbahu min adawati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na akaubadilisha Allah moyo wake kutoka kumfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa jami'i nnasi liharbihi, na kuwakusanya watu kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallama. Moyo wake akaubadilisha Allah ila mahabbatihi, kwenda kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa jam'i nnasi lahu, na kuwakusanya watu kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza alikuwa anamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawakusanya watu na kufanya kampeni watu watoke wakampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah akaubadilisha moyo wake, ikawa sasa ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na anakwenda mbio kuwakusanya watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki cha Du'thur kimetajwa na Ash-Shaykhan fi sahihaihima, yani al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Katika sahihi Muslim, katika sahihi Bukhari ni hadithi nambari 4139, na katika sahihi Muslim ni hadithi nambari 843. Katika sahihi Bukhari ni hadithi nambari 139, na katika Sahih Muslim nambari 843. Zimetajwa hadithi hizo, lakini halikutajwa jina la Du'thur, ametajwa A'rabiyun. Na habari inaeleza kwamba hilo ilikuwa ni fi ghazwati dhati riqa', ilikuwa katika vita vinavyoitwa dhatu riqa'. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amekitaja kisa hiki katika tafsiri yake, tafsiru maarufu ya Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, chini ya aya inayosema katika sura Al-Maida aya 11 nadhani, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Chini aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao wameamini, enyi mlioamini, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, pale walipokusudia watu kuikunjua kwenu nyinyi mikono yao, fakaffa aydiyahum ankum, Allah tabaraka wa taala akaizuia mikono yao dhidi yenu, ikawa hawakuweza kuwadhuru nyinyi. Baada ya kueleza mambo hayo au kuitaja aya hiyo, kisha akasema waqala qala jama'atun, limesema kundi katika wanawachuoni, nazalat bisababi fi'li al-a'rabi fi ghazwati dhati ar-riqa'i. Anasema haya yalitokea, aya hii iliteremka kwa sababu ya kitendo cha yule bedui. Hapa amesema arabiyun, kisa hii ni arabi, bedui, lakini akawa bedui mwarabu pia, lakini angeainisha wasifu wake ingekuwa ni bora zaidi. Hatta hina ikhtarata saifa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, pale alipoupora upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala, upanga wake ameutundika kwenye mti. Kwa hiyo yule akaja akauchukua ule upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwamba alikuja na upanga wake mkononi. Hina ikhtarata saifa an-nabii sallallahu alaihi wasallam waqal man yamna'uka minni ya Muhammadu, pale alipopora akauchukua upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema ni nani atakayekukinga na mimi ewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo habari hizi zimetajwa katika Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim kwa jina la A'rabi bila kutajwa kwa jina la Du'thur. Kadhalika katika jambo la ajabu ambalo nimeliona Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari hakuisherehesha hadithi hii, au inawezekana kwa sababu chapa ya Dar es Salaam Ar-Riyadh nyingine ina sakatat, kuna vitu vimeanguka haviko, wallahu a'lam, lakini hakuigusia la min qarib wala min ba'id kwenye kitabu al-Maghazi juzu ya 7 alipokuwa akisherehesha akitaja hadithi hizi. Alipomaliza kutaja baadhi ya masala na vita vya Ghatfan, akaingia kwenye hadithi al-Ifk. Tayeb, kwa hiyo kwa faida unaweza kuzirejea hizo hadithi mbili. Ad-darsu at-tasi', darasa ya 9, ghazwatu Uhud, ni vita vya Uhud. Tutasoma hapa kwenye kitabu kidogo, alafu nitarudi kwa ajili ya kutoa maelezo kupata sura kamili ya vita hivi, maana hapa pameelezwa kidogo tu kwenye nukta 6, na jambo hili halitoshi hata kwa karatasi 6. Karatasi 6 hazitoshi wala 16, wacha nukta 6.
Kwa ametaja kidogo sana. Khuruju rasuli sallallahu alayhi wasallama, kutoka mtume sallallahu alayhi wasallam. Rujuu almunafiqin, kurudi wanafiki. Amru rasuli sallallahu alayhi wasallama wa natijatu mukhalafatihi, yakuna natija au athar. Haya, na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallama na athari ya kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam, athari mbaya inayopatikana katika kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema almuallif, kharajat quraishun, walitoka maquraish, limuharabati almuslimin, kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Makuraishi walitoka Makka wakienda mpaka Madina, lengo lao ni kutaka kwenda kuwapiga vita Waislamu, kwenda kuwapiga Waislamu. Twendeni huko huko tukawapige. Wametoka Makka Makuraishi wanakwenda Madina, wanaambia twendeni huko huko tukawapige. Wa akhadha limuharabati almuslimina wa akhdhi tha'ri man qutila minhum fi waqa'ati Badrin, wa akhdhi tha'ri, na kulipa kisasi na kuchukua kisasi, man qutila minhum, cha wale waliouawa katika wao, fi waqa'ati Badrin, katika tukio, katika vita vya Badri. Kilichowapeleka ni kwenda kuwapiga Waislamu, na lengo kadhalika ni kulipiza kisasi kwa yale yaliyotokea katika vita vya Badri. Wa kana adaduhum ma'a man halafahum, na ilikuwa idadi yao pamoja na wale waliokula nao kiapo. Sio man khalafahum, man halafahum. Hilfu ni watu wanakula yamini na kula kiapo cha kunusuriana, kwamba mimi na wewe tutanusuriana. Akija mtu kunipiga mimi, wewe hutakubali, utabidi usimame kunisaidia tumpige. Akija mtu kukupiga wewe, basi na mimi sitakubali, nitasimama, nitashirikiana na wewe tukupige. Hilfu ilikuwa ya mtu na mtu, hilfu ilikuwa ya kabila na kabila, ukoo na ukoo, watu ukoo fulani wa ukoo fulani wanakula kiapo cha kunusuriana, au kabila fulani na watu wa kabila fulani hula kiapo cha kunusuriana. Hili lilikuweko. Sasa Makuraishi kuna watu walikula nao kiapo cha kunusuriana kwamba tutanusuriana sisi katika mambo yetu yote, yawe ya kheri au ya shari, tutanusuriana sisi. Kwa hiyo wakatoka pamoja na wale waliokula nao kiapo, wa hum hulafauhum min bani al-Mustaliq wa bani al-Hawn ibn Khuzaima, wa ma'ahum Abu Amir al-Rahib al-Aws, kana qad faraqa al-Madina karahiyatan lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Katika watu waliokula nao kiapo Makuraish walikuwa ni Banu al-Mustaliq na Banu al-Hawn bin Khuzaima, wakiwa pamoja naye Abu Amir ar-Rahib al-Ausi, na huyu bwana alihama Madina kwa sababu ya kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika walikuwa waliwakusanya mabedui wa Bani Kinana na Tihama. Kwa hiyo wakakusanyika makundi ya watu. Kwa hiyo ndio wanasema hapa, wakana adaduhum ma'a man halafahum, na ilikuwa idadi yao pamoja na wale waliokula nao kiapo cha kunusuriana, 3000 rajulin, watu 3,000, walikuwa watu 3,000. Fakharaja ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na aliwatokea wao Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ma'ahu 1000 rajulin, hali ya kuwa pamoja nao, iko pamoja naye watu 1,000. Waraja anhu fi tariqi Abdullah ibn Ubay ibn Salul bithalathimi'atin min ashabihi almunafiqin. Warajaa anhu, na akarudi Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tariqi, wakarudi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tariqi, njiani. Kuna watu walirudi njiani ambao walikuwa ni Abdullah ibn Ubay, ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, bi thalathimi'atin, na watu 300 min ashabihi, katika watu wake, katika wenzake, almunafiqina, wanafiki, na wenzake wale wanafiki. Abdullah bin Ubay bin Salul amekwenda, wafika njiani, kuna watu akawashawishi wakarudi, turudini bwana, turudini bwana, kuna watu turudi, turudi, wakarudi zao watu 300. Wakati washirikina wako watu 3000 wanakuja na washafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na watu 1000. Mnafiki huyu Abdullah bin Ubay bin Salul akawachochea baadhi ya watu, akawashawishi, akarudi na kundi la watu 300. 300 akarudi nao. Walamma raa almuslimuna Abdullah ibn Ubay wa man ma'ahu, Waislamu walipomuona Abdullah ibn Ubay na walio pamoja nao, walimuona kwamba sasa anarudi, ikhtalafu fi man yaf'aluna ma'ahum, wakakhtalifiana Waislamu kitu gani watawafanya wao, watamfanya yeye na walio pamoja, tuwafanyeje hawa? Qala qaumun nuqatiluhum, tukasema kundi katika watu, tuwaue hawa, tuwapige hawa, kwa nini wanakimbia wanarudi? Wa ashara akharuna bitarkihim, na wakaishiria wengine kuwaacha, kama tuacheni, wacheni warudi zao, sisi twendeni. Allah tabaraka wa taala, faanzala Allahu, Allah akateremsha, fama lakum fil munafiqina fi'ataini, mna nini nyinyi kwa wanafiki, mbona mko makundi mawili? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah tabaraka wa taala amewarejesha nyuma, wakarudi nyuma wao, amewarejesha wao kwa sababu ya yale walioyachuma. Aturiduna an tahdu man adalla Allahu, je, mnataka kuwaongoza wale aliyowapoteza Allah? Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, na yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemhukumia kupotea, amempoteza Allah tabaraka wa taala, hamtampatia njia ya kumuongoza. Hao tayari hao wana mihuri, hao hawaelekei, achaneni nao. Walamma wasala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama jabala Uhud, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jabali la Uhud, katika mlima wa Uhud, amara 50 rajulan min ar-rumat, akawaamrisha watu 50 katika watupa mishale. Ar-rumat ni watu wale mabingwa wa kurusha mishale. Kwa hiyo akawaamrisha watu 50 katika wao bitahassuni fil jabali, kuweka ngome katika mlima. Tutaeleza kwa ufafanuzi insha Allah. Waqala lahum la tatruku aljabal, na akawaambia wao msiliache jabali, sawaun tasarna am kusirna, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, msiache jabali, lukaeni hapo hapo, ni mamoja sisi tumeshinda au sisi tumeshindwa, mkae hapo hapo, msiondoke. La tabrahu in raaitumuna dhaharna alayhim fala tabrahu wa in raaitumuhum dhaharu alayna fala tabrahu. Imekuja katika Sahih Bukhari kwa lafzi hilo, hadithi nambari 4043. Msiache, msiondoke hapo, mkituona tumewashinda sisi wao, msiondoke, na mkiwaona wao wametushinda sisi, msiondoke, kaeni hapo hapo. Kwa hiyo msiondoke, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, kaeni hapo hapo, la tughadiru. Huo ndio ulikuwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu hao. Thumma badaa alqitalu baina alfariqaini, kisha yakaanza mapambano, vikaanza vita baina ya makundi mawili. Fanhazama almushrikun, wakashindwa washirikina. Mwanzo wa vita vya Uhud ulikuwa hivyo, washirikina wakashindwa vibaya kabisa.
Anasema lamma raa arrumatu inhizama almushrikin, walipoona wale watupa mishale kushindwa kwa washirikina, qalu ma lana walilwuqufi min haja, wakasema tuna nini sisi na kusimama hapa, kuna haja? Hamna haja sisi kusimama, hatuna sisi na kusimama hapa haja yoyote. Wanasau amra rasuli sallallahu alayhi wasallama, na wakaisahau amri ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Fadhakkarahum raisuhum bihi, akawakumbusha kiongozi wao kwa amri hiyo, jamani msiondoke. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia tusiondoke, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, tusiondoke hapa. Akawakumbusha hivyo. Falam yaltafitu, lakini hawakugeuka wao, hawakumsikiliza. Wantalaqu waraa an-nahbi was-salb, na wakaenda upande ule wa kuokota, kuchukua vitu, kuchukua nahb, kuchukua mali ile na kuibokora na kuwanyang'anya, ni kuchukua ngawira. Wakaenda kwenye ngawira kwa sababu washirikina watupa vitu vyao, sasa wanakimbia mbio kweli kweli. Sasa wakaona wanarusha vitu vyao, yule atupa hiki, yule begi lake kalirusha, yule waona zito, nitakimbiaje? Kwa wale wakifika wanaokota, wanakusanya. Kwa hiyo wakawa wanakimbilia ghanima. Fathabata ar-raisu wa ma'ahu qalilun, akathibiti yule kiongozi na hali ya kuwa yeye pamoja na watu wachache. Hatta hamala alaihim Khalid wa qatalahum, mpaka pale alipowashambulia wao Khalid na akawaua. Wakada an-nasru yakunu lilmuslimin, ilikurubia nasru, yani ushindi ulikurubia kuwa kwa upande wa Waislamu. Laula anna almutahassinin khalafu amra ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, lau si kwamba wale walioweka ngome pale, wale rumat, lau si kwamba wao wamekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataraku aljabala, na wakaliacha jabali. Washtaghalu binnahbi wassalbi, na wakashughulika kwa kunyakua na kupora. Hinama raau intisara almuslimin, pale walipoona kushinda kwa Waislamu. Falamma raa Khalid ibn al-Walid, alipoona Khalid ibn al-Walid, yeye alikuwa katika upande wa makafiri wakati hajasilimu. Khalid ibn al-Walid alikuwa pamoja na washirikina wa Maka, hajasilimu hapo. Kwa alipoona Khalid ibn al-Walid aljabala khaliyan min ar-rumat, jabali lile liko tupu, limekuwa tupu, halina wapiga mishale. Hamala ala almuslimina min khalfihim, akawashambulia Waislamu kwa nyuma yao. Hamlatan shadidatan, mashambulizi makali. Hatta nhazama aktharuhum, mpaka wakashindwa wengi wao, yani Waislamu wengi wakashindwa wakauawa. Anasema namba moja hapo, wa ashaa baadhu almushrikin, na wakatangaza baadhi ya washirikina, anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad qutil, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Fadabba fil muslimina alfashalu, ukatambaa baina ya Waislamu kushindwa. Lile jambo la kushindwa likawa limewaingia Waislamu, oh, kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshauawa, basi ile nguvu ikawa imepungua. Hatta qala ba'dhuhum, mpaka wakasema baadhi yao, alama nuqatilu idha kana Muhammadun qad qutil sallallahu alaihi wasallam. Haya, kwa nini tupigana? Sijui jambo gani tupigana ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, sisi tupigania nini tena? Tueleze tu ni farji'u ila qaumikum yu'minukum, rudini kwa jamaa zenu, watakupeni amani, watakulindeni. Waqala jamaa, na likasema kundi jingine, idha kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qad qutil faqatilu an dinikum, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa, basi nyinyi piganieni dini yenu. Amma almunhazimuna fastahayu min dukhuli almadina baada firarihim, ama wale walioshindwa ambao walikimbia, waliona haya kuingia Madina baada ya kukimbia kwao. Walam yadkhulu illa ba'da rujui almuslimin, na hawakurudi, hawakuingia Madina ila baada ya kurudi Waislamu. Walamma alimat alyahudu walmunafiquna bima asaba almuslimin, Walipojua Mayahudi na wanafiki yale yaliyowasibu Waislamu, qalu liikhwanihim, wakasema kuwaambia ndugu zao, lau kanu indana ma matu wa ma qutilu, lau wangelikuwa kwetu sisi wasingeuawa, wasingekufa wala wasingeuawa. Wangekuja na sisi wakajiunga, wasingekwenda vitani. Ma matu wa ma qutilu, wasingekufa wala wasingeuawa. Wa inna fi hadhihi alghazwa la darsan muhimman, hakika katika vita hivi kuna darasa muhimu. Yuallimuna natijata mukhalafati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kunatufundisha sisi, darasa inatufundisha sisi athari za kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, matokeo ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an takuna a'maluna khalisatan lillah, na kuwa amali zetu ni zenye kutakasika kwa ajili ya Allah. Wadhalika fi qawli wadhalika qala wa fi dhalika qala ta'ala fi surati Al Imran, na kwa sababu hiyo amesema Allah tabaraka wa taala katika surat Al Imran, walaqad sadaqakumullahu wa'dah, kwa hakika ameusadikisha Allah kwenu nyinyi ahadi yake, waadi wake. Idtahussunahum biidhni, pale mlipokuwa mkiwaua wao kwa idhini yake. Tahussunahum ay taqtulunahum ashadda alqatl, ndio maana tahussuna hapa, tahussuna kwa maana ya kuua. Hatta idha fashiltum, mpaka pale mliposhindwa kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watanazatum fil amri, na mkateta, yani mkakhtalifiana katika jambo. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mkaasi kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Allah kuonyesheni kile mnachokipenda. Minkum man yuridu dunya, kuna miongoni mwenu nyinyi wanaotaka dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na kuna miongoni mwenu nyinyi anayetaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah akawageuzeni nyinyi kuwaacha hao maadui, kawakimbia sasa ili apate kujaribuni. Walaqad afa ankum, na wallahi hakika Allah amekusameheni. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Allah ni mwenye fadla kwa waumini. Faadhiniwe, alafu tutoa maelezo biidhnillahi alkarim kuhusiana na tukio la Uhud walau kwa ikhtisari. Tayib, vita vya Uhud kwanza vimeipewa jina la Uhud. Vita hivi vimepewa jina la vita vya Uhud kwa sababu Uhud ni jina la mlima, mlima uliopo kaskazini mwa mji wa Madina. Mlima wa Uhud uko kaskazini mwa mji wa Madina, ambao ulikuwa una urefu wa mita 128. Wanasema kwa sasa una mita 121. Na kutoka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kufika Uhud ni takriban kilomita 5, ana umbali wa kilomita 5, 5 akyal wa nisfu kail, yani kilomita, kiasi cha kilomita 5. Na hii ni kutokea Babul Majid. Babul Majid kwa upande wa kaskazini, kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kibla chake chaelekea upande wa kusini. Maka kwa Madina, Madina iko kaskazini na Maka iko kusini mwa Madina. Kwa hiyo watu wa Madina wanaelekea kusini. Kwa hiyo kule unapoelekea msikiti, nyuma yake, sasa mlango wa nyuma Babul Majid, geti lake ni moja kwa moja na kupeleka mpaka unafika Uhud, pana kilomita takriban 5. Na mukabil wa jabal la Uhud au mlima Uhud kuna jabali dogo linaitwa Jabalu Ainain.
Jabal Ainain ambalo lilikuwa ni maarufu kwa wakati huo kwa jina hilo, hivi sasa linaitwa Jabal Rumat. Kutokana na muda na masiku yalivyokwenda, miaka 1400 si kidogo, ukifika unaona ni mlima mdogo tu wa kawaida, mtu yote aweza kupanda hata awe mgonjwa. Kwa hiyo pana jabali pale tu Jabalul Ainain, na linaitwa kwa jina jingine Jabalur Rumat kwa sababu ndipo mahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwachagua hao watu 50 wakae pale juu. Na baina ya mlima wa Uhud na Jabal Rumat katikati pana bonde fulani hivi, pana wadi ambao unaitwa Wadi Qanah, umepita pale. Vita vya Uhud vimetokea kwa sababu ya Makuraish, wao ndio waliopanga njama za kuishambulia Madina kwa ajili ya kulipiza kisasi pigo walilolipata katika vita vya Badri mwaka wa pili Hijiria. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja walijiandaa wakakusanya watu wao. Baada ya mwaka mmoja ambao ni mwaka wa tatu, wakaelekea Madina kwa ajili ya kulipiza kisasi cha wale waliouawa katika jamaa zao, wakiwemo kina Abu Jahli, na kuwakomboa watu waliofanywa kuwa ni mateka, na kadhalika kuisalimisha misafara yao ya kibiashara iliyosafiri kwenda Sham. Kauli iliyo mashuhuri ni kwamba vita hivi vilitokea siku ya Jumamosi katika mwezi wa Shawwal, katika mwezi wa Shawwal. Tayib, kama tulivyoeleza kwamba jeshi la Makuraish ilikuwa limefikia idadi ya watu 3,000 na walikuwa wapanda farasi 200, na wakaligawa jeshi lao katika sehemu, katika makundi. Upande wa kulia ikawa anaongoza kikosi cha vita ni Khalid bin Walid, na upande wa kushoto yuko Ikrima bin Abi Jahal, na katika wao walikuwa kuna askari takriban 700 waliovaa kanzu za chuma. Kwa sasa ni kama vile watu waliovaa bullet proof zile, kwa maana kwamba ukipiga mshale hauingii, ukipiga panga halikati, kwa sababu amevaa kanzu ya chuma, ni tadira dera, lakini sasa la chuma. Kwa hiyo wakaliunda jeshi lao kwa muungano na washirika wao kama tulivyoeleza katika kabila la Kinana na Tihama, kama anavyoeleza Ibn Ishaq, kadhalika katika sira Ibn Hisham yameelezwa hayo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kabla ya kutokea jambo hilo alioteshwa ndoto. Aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tufahamu kwamba ru'ya al-anbiya'i wahyun haqqun wa wahyun, ndoto za mitume ni haki na ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na akawaelezea masahaba zake kwamba mimi nimeota ndoto kwamba niliushika upanga nikautikisa, fanqata'a sadruhu, ukakatika ule upanga. Nimeota nimeshika upanga kuutikisa hivi ukakatika upanga ule. Kadhalika waraaitu baqara, kwa maana kwamba amemuota baqar, sio? Faidha hum bilmu'minina yawma Uhud. Mtume sana salama alitafsiri ndoto hii, akatafsiri kwamba ule kumkatikia upanga ni kuuawa Waislamu, kwamba Waislamu watauawa, kwamba Waislamu watauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kutoka kwenda vitani, yani hakuwa ndio chaguo lake, halikuwa ndio chaguo lake la kwanza. Alitoka kwa Waislamu akawaambia, akawataka ushauri, lakini akawaambia rai yangu mimi na mtazamo wangu, tupigane humu humu Madina, wacheni waje hapa mjini, tutapambana nao humu humu.
Huu ndio ulikuwa ushauri wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba zake wakamwambia, hapana ya Rasulullah, tutokeni twendeni tukapigane nao huko huko waliko nje ya Madina, kwa sababu sisi inna nakrahu au inna kunna nakrahu an naqtula fi tariqi al-Madina au fi turuq al-Madina وقد كنا نمتنع من الغزو في الجاهلية فبالإسلام أحق أن نمتنع منه. Tulikuwa tukijizuilia sisi kupigana katika njia za Madina, kupigana ndani ya Madina, ilikuwa hatukubali sisi tupigane katika mji wa Madina, kwa sababu mtu unapopigana naye ndani ya mji wako anaweza kukutia hasara kubwa sana, na vitu vyako vingi vinaweza kuharibika, kwa sababu pigana kwake, wapigana kwako, kwa hiyo kuna mambo mengi yataharibika. Pamoja na kwamba kuna matumaini makubwa ya kumshinda, kwa sababu pengine hajui vichochoro vya mji, ukamtegea mahali fulani akaja, kwa sababu hajui njia za Madina, basi ikawa ni rahisi kumuua. Kadhalika mtakuwa na askari wa ziada, pengine hata mwanamke akakaa na nyungu yake ya maji ya moto tu, subiri akipita tu mwagia maji ya moto, na askari wengine nao hao, pengine kakaa chungulia dirishani, akipita tu ndio huyu amwagie maji ya moto, inawezekana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kupatikana ushindi. Lakini masahaba wakamwambia Rasulullah, hapana, twende tukapigana nao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambiwa vile, fantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama falabisa la'matahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda kavaa nguo yake ya chuma, ad-dir'u al-hasina, akavaa nguo zake za chuma na akachukua silaha nyingine. Alipoingia ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakalaumiana kwenye fatalawama alqaum, watu wakaanza kulaumiana, kwa nini sisi tumemkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuletea amri kwamba tupigane hapa hapa, sisi tumempa rai yetu nyingine, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikubali, kwa nini sisi tusingemsikiliza yeye? Na ulikuwa ni masala ya ushauri, lakini baadaye wakaanza kujilaumu. Kwa hiyo wakamwambia Hamza, nenda kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama, amruna liamrika tabaa, amri yetu sisi ni yenye kufuata amri yako. Hamza radhiallahu ta'ala anhu akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Nabii Allah, innal qauma qad talawamu, ewe Mtume wa Allah, hakika jamaa wamelaumiana. Faqalu amruna liamrika tabaa, wakasema amri yetu sisi ni yenye kufuata amri yako. Wanajilaumu kwa nini wasifuate ulivyowaambia na badala yake wewe ukafuata ushauri wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia, hakuwa mtume wa Allah, innahu laysa linabiyin idha labisa la'matahu an yada'aha hatta yunajiz, hakuwa mtume anapokuwa ameshavaa nguo zake za vita kuziweka tena kuzivua tena mpaka atimize lile alilokusudia kulifanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akashikilia rai ya kwamba tutokeni kama vile alivyoshauriwa na masahaba zake. Wakatoka watu. Walipotoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka bendera tatu, akafunga bendera tatu, liwaun lilmuhajirin yahmiluhu Mus'ab bin Umair al-Abdari. Ikawa ameleta bendera tatu, bendera moja imeshikwa na Mus'ab bin Umair al-Abdari, yani Mus'ab bin Umair ambaye ni katika kabila la Bani Abdiddar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa bendera huyu kwa sababu asili yao babu yake katika kabila la Bani Abdiddar walikuwa wao ndio ashabu liwa kama Quraish. Kwa akamwambia bendera hii Mus'ab bin Umair. Falamma qutil, Alipouawa Mus'ab bin Umair katika vita vile vya Uhud, kwa sababu katika watu waliouawa, hamalahu Ali ibn Abi Talib, bendera ya Muhajirin akaibeba Ali ibn Abi Talib. Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana wa Kikureishi anayependeza, kwao kuna uwezo, mama yake tajiri, lakini akawacha jamaa zake akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akalia sana, akasusia kula, akafanya hivi, akafanya vituko vingi ili mwanawe arudi katika ukafiri, lakini Mus'ab hakurudi nyuma mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Madina. Yeye alikuwa ni mwalimu wa Qur'an kwa watu wa Madina, kwa hiyo alituma Madina kwenda kufundisha Qur'an. Watu wafanya hijra walimkuta Mus'ab bin Umair yuko Madina radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Kwa hiyo vita vya Uhud yeye ndiye aliyepewa bendera ya Muhajirun. Waliwa'ul Ausi yahmiluhu Usaid ibn Hudayr, na bendera ya Aus ilikuwa inabebwa na Usaid ibn Hudayr. Waliwa'ul Khazraj yahmiluhu al-Hubab ibn al-Mundhir, na bendera ya al-Khazraj ilikuwa imebebwa na Al-Hubab ibn al-Mundhir. Wakawa wamekusanyika chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 1000, walikuwa na farasi wawili tu hao, wapanda farasi wawili na dir'i 100, yani waliovaa dir'i ni 100. Kwa hiyo kwa jeshi idadi hawa kwa 1000, makufari wako 3000. Waislamu wana farasi wawili, makufari wana farasi 200. Waislamu 100 ndio waliovaa dir'i, kule kuna Waislamu kuna makafiri 700 waliovaa dir'i. Hakuna uwiano. Na jeshi likiwa lilihesabika lina nguvu kwa wakati huo, lilikuwa likiwa na wapanda farasi wengi, kwa sababu kila mtu anapokuwa hodari wa kupigana juu ya farasi ndivyo anavyoleta nusura zaidi, na wao walikuwa ni mabingwa wa kupigana juu ya farasi. Tunaona vichwa vya ruka tu, vya ruka tu, mtu akipiga upanga kichwa cha ruka chaondoka, anangoa vichwa. Walikuwa wana uwezo huo, na wewe si rahisi kumkamata juu ya farasi. Kwa hiyo unajua kumchezesha farasi na kupambana, walikuwa wana uwezo huo. Kwa hiyo mtu akiwa na farasi kama mkomia anaweza kuwamaliza nyote nyote, akawamaliza, na nyinyi msimguse hata kidogo. Kwa hiyo idadi ya wapiganaji kwao ilikuwa kidogo, hasa wale mashujaa wa kupanda farasi, kwa maana ya kwamba farasi ilikuwa hakuna. Waarabu walikuwa wana ufasaha, wana ushujaa mkubwa sana na umahiri mkubwa wa kutumia farasi, ambapo Wapersia wao walikuwa wakitumia tembo, wanapanda juu ya ndovu, tembo tembo. Kwa hiyo akija mweka kijihema chako, akija na zoa tu, akanyaga na kwenda zake. Na wakitoka kidogo wametoka laki kwenye vita. Na farasi, nyumbu, punda, ngamia, wakimuona tembo wanakwenda mbio za ajabu. Hasimami hapa, yeye ndo kumkamata muweza. Wamemuona tembo. Ndio walipata tabu sana Waislamu walipokwenda kupigana na Waajemi kule. Waona kuna farasi wenzao, jeshi kubwa linakuja na matembo. Mfahamu? Kwa hiyo hakukuwa na takafu baina ya mushrikuna wal kafirun wa almu'minin wal mushrikin katika idadi, na kadhalika katika maandalizi. Tayib, jeshi la Uislamu likatoka likaelekea upande wa Uhud, lakini kuelekea kaskazini magharibi mwa upande wa Madina, kwa sababu wale walikuwa wamekaa sehemu za Jurf pale, wana sehemu ina uwazi kidogo kaskazini magharibi mwa Madina. Walipokaribia sehemu moja, sasa hivi wanapaita mustaraha pale mahali pana kijimsikiti kimoja hivi cha zamani, wanasema msikiti mustaraha. Wanadai watu kwamba hapo bidhabt ndipo palipotokea khudhlani ya wanafiki. Wanafiki wakarudi, walikata pande la watu wakaondoka.
Nyingine husema tu ni eneo hilo, hudhaniwa kwamba ni eneo hilo, lakini si hapa bidhabt. Lakini almuhimu ni kwamba njiani wakarudi wanafiki kama tulivyosoma, takriban watu 300 wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Eti amekasirika, ajifanya anasema ata'ahum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatii wao na ameniasi mimi. Mimi nilitoa rai tupigane kule kule Madina, eti yeye asimsikilize mimi, asikiliza wale. Lakini unafiki ndio ambao uliokuwa unamsumbua yeye. Allah tabaraka wa taala jambo hili amelitaja kwenye Qur'ani na kuwa hii ni kheri pale aliposema subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa Allah ni mwenye kuacha waumini wako katika ile hali walionayo. Wama kana Allahu liyadhara almu'minin, hakuwa Allah atawaacha waumini ala ma antum alayhi, kwa ile hali mliyokuwa nayo, mmechanganyikana watu wa kweli na watu waongo, kuna wanafiki ndani yake. Haiwezekani Allah akawaacha hivyo alafu mkapata ushindi. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue baina ya uchafu na uzuri. Hawa ni watu wachafu, wacheni wabaki. Walau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangetoka pamoja na nyinyi basi wasingewazidishieni isipokuwa kushindwa tu na uovu, msingepata ushindi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hikma ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema wama asabakum yawma altaqa aljam'an, na yale aliyokusibuni ile siku ilipokutana makundi mawili, fabiidhnillah, ni kwa idhini ya Allah, waliya'lama almu'minin, na ili Allah awajue awabainishe waumini, waliya'lama alladhina nafaqu, na ili apate kuwadhihirisha na kuwajua wale waliokuwa wanafiki. Waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi au idfa'u, na waliambiwa wao njooni mpiganie dini ya Allah au njooni mjitetee. Qalu, walisema, wakasemaje? Lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, lau tungekuwa tunajua kupigana tungewafuata. Hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman, lakini wao kwenye ukafiri wako karibu zaidi kuliko kuwa kwenye imani. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun, wanazungumza kwa vinywa vyao tu yale ambayo hayamo katika vifua vyao, hayamo ndani ya nyoyo zao, na Allah anayajua zaidi yale walioyaficha. Kwa lengo hapa liya'lama Allahu waliya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu, ilikuwa ni kutaka kuwadhihirisha wa kweli na waongo ni kina nani. Baadhi ya masahaba kina Abdullah bin Amr bin Haram babake Jabir alitaka kurudi kuwakinaisha wanafiki warudi, akaenda akawaelezea, lakini wakakataa, wakasema hapana. Akawaambia abadakumullahu a'da Allah fasayughni Allahu ankum nabiyahu. Allah tabaraka wa taala amekuwekeni mbali a'da Allah, enyi maadui wa Allah. Abadakumullahu a'da Allah, Allah amekuwekeni mbali enyi maadui wa Allah. Fasayughni Allahu nabiyahu, fasayughni Allahu ankum nabiyahu, na Allah tabaraka wa taala atamtosheleza mtume wake na nyinyi, hata wahitajia nyinyi, na Allah tabaraka wa taala atamtosheleza na hilo. Ndipo zikadhihiri rai mbili kwa masahaba kama tulivyoeleza, mpaka Allah akateremsha aya hii, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah. Naona wakati nao umekwenda sana. Mauqifu hii ya wanafiki kurudi iliathiri katika baadhi ya Waislamu, na wao wakawa kana kwamba wataka kurudi. Sasa itakuwaje mbona tumepungua? Wengine wakataka kurudi. Kuna Banu al-Haritha katika Khazraj walitaka kurudi, Bani Salima katika Khazraj walitaka kurudi, Na Banu al-Haritha katika Ausi pia walitaka kurudi, wakaona lakini yani basi tendeni tu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala pia akalitaja jambo hili, idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbuka pale alipokusudia makundi mawili miongoni mwenu nyinyi kushindwa, kutaka kurudi. Wallahu waliyuhuma, lakini Allah ndiye wali wao, ndiye mtawala wao. Kwa maana ile mawqif ya washirikina iliathiri ile kitendo cha wao kurudi. Kuna baadhi ya watu katika makabila ya Kiansar, mfano Bani Salima katika Khazraj na Bani al-Harith katika Aus, na wao walikusudia basi turudini, wenzetu wamerudi na sisi turudini. Allah akalizungumzia tukio hili, idh hamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Kumbuka ilipokuwa makundi mawili miongoni mwenu nyinyi yamekusudia kushindwa, kutaka kurudi, lakini Allah ndiye mtawala wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisogea mbele kidogo, akafika mahali akasimama, akataka watoto wadogo wote waletwe ambao wametoka. Kuna watoto walikuwa wamefuata mkumbo wa jeshi na wao wanakwenda katika kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka vijana wale waletwe, walikuwa takriban vijana 14, na miongoni mwa hao alikuwepo Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Akamwambia, bwana nyinyi itabidi mrudi. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha kijana mmoja akiitwa Rafi bin Khadij. Rafi bin Khadij Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha, akasema huyu atabaki, atakwenda kupigana vitani. Limadha? Li'annahu kana ram, kwa sababu alikuwa ni hodari wa kupiga mishale. Ukimpa mrundo wa mishale basi atakuondolea watu mmoja baada ya mwingine. Kijana mdogo lakini hodari wa kupiga mishale. Kwa hiyo akasema huyu abaki, tutakwenda naye. Wa Samura ibn Jundub, pia Samura bin Jundub aliachwa pamoja na kwamba ni mdogo. Sababu gani? Kwa sababu Samura alikuwa na nguvu zaidi kuliko Rafi ibn Khadij. Huyu alichukuliwa kwa sababu ya nguvu zake, alikuwa na nguvu kuliko Rafi bin Khadij. Wakina Ibn Umar na wenzake wakaambiwa, nyinyi rudini nyumbani. Watoto wadogo wakawa wanalia, kwa nini wanarudishwa? Allahu akbar. Walikuwa wanashindana kupata shahada katika kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndipo jeshi la Uislamu likielekea katika uwanja wa Uhud. Kabla ya yote kutokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewapanga watu wake kwa maelezo tuliyotaja, akawaweka masahaba katika jabali lile la Rumat ambayo Jabal Ainain, akamwambia in raaitumuna takhtafuna at-tayru fala tabrahu makanakum hadha, mkituona sisi tunanyakuliwa na ndege, ndege wanakuja kutuchukua, basi msiondoke kwenye mahali hapa. Wa in raaitumuna hazamna alqaum wa wata'nahum fala tabrahu makanakum, na mkituona sisi tunawashinda hao jamaa, basi msiache, msiondoke mahali penu. Maneno haya katika Sahihu al-Bukhari, msiondoke hapo. Lakini watu hawakusikia, baadhi yao wakamwasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah katika darasa nyingine tutakuja kuendeleza habari za kisa hiki, lakini kuna mafunzo mengi tunayapata katika maisha na sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moja ambayo tunaweza kujifunza kwa haraka haraka ni suala la mtu kuikimbia dini, watu kwenye kupambana katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenzetu walikuwa wakitoka kwa ajili ya kuzitoa nafsi zao kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma an-nasru wa imma ash-shahada, imma nusra imma shahada, kwa maana imma uhai ushindi au kifo. Walitoka kwa ajili ya jambo hilo. Wakati tulikuwa nao sisi sasa hivi ni kupambana na dini ya Allah tabaraka wa taala, kuitetea dini yake kwa kuisoma dini na kuifikisha dini.
ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha tunapambana kuilinda sheria dhidi ya hatari inayoelekea, kwa sababu umma umeafikiana, umma wote, mataifa yote na watu wote, kuhakikisha Uislamu unatoweka duniani, ule Uislamu sahihi alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vizazi vijavyo viishi bila ya Uislamu. Hizi ni mbinu ziko na ziko wazi. Ukiona mambo yanavyokwenda na mambo yanavyopelekwa, utaona hayajifichi kwa mtu mwenye akili timamu kwamba jambo hilo liko. Ni nguvu za kimfumo au za kimifumo zimewekwa kuhakikisha kwamba mifumo hiyo itaifutilia mbali Uislamu, hautakuwepo, kwa sababu mifumo tayari ishawekwa. Na hii ni alamia, yani jambo la kilimwengu limewekwa kwa muda mrefu na athari yake itakuwa ya muda mrefu. Kwa lazima wapatikane watu watakaojitolea muhanga kupambana dhidi ya wimbi hili na kampeni hizi, ambao wataamua kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa kwa lengo la kuihifadhi na kuilinda sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watakuja kuwarithisha wengine na wengine ili sheria iendelee kuwepo na dini ya Allah tabaraka wa taala iendelee kuwepo. Haya ndio mapambano yaliyopo kwa wakati wa sasa. Kwa kiasi kikubwa ukiangalia ni hali kwa namna hiyo, na fikra ndizo zinazoshambuliwa zaidi. Watu wakaridhika na ule Uislamu wa kawaida mno ambao uko mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu afahamu tu kwamba kurudi nyuma yeye na kulikataa jambo hili, basi asije akaona kwamba ataidhuru dini ya Allah kitu chochote. Hawezi kuidhuru dini ya Allah isipokuwa atakuwa ameidhuru nafsi yake, na pengine akaingia katika lile alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa Allah tabaraka wa taala atawaacha waumini kwa ile hali mlionayo juu yake mpaka Allah atofautishe baina ya khabith na tayyib. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, tumuomba Allah atupe thabati, tuthibiti katika jambo hili, tuwe katika wale at-tayyibun watakaothibiti katika jambo hili. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq ila akhir anfasina, mpaka mwisho wa pumzi zetu, tuwe tumesimamia kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala taalluman wa ta'lima, kwa ajili ya kuifunza na kujifunza dini ya Allah subhanahu, kujifunza na kuifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itakuwa tumepata faida hiyo. Ama kuhusu swali hili ambalo linazungumzia idadi, masala ya idadi ilikuja baadaye sana, kwamba mukafa wa watu, kwamba makafiri mmoja Muislamu mmoja, kwamba atapigana na makafiri wawili. Haya ilikuja baadaye sana. Hii ni vita vya Uhud, vita ya pili kubwa baada ya vita vya Badri. Kwa zile aya ilikuwa bado hazijashuka. Naam, kama kuna swali lolote fatafadhalu, wa ila kuna fawaidi nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye matukio haya. Nyingine tutakuja kuzitaja kwenye darasa nyingine, hasa ile mukhalafa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kuna maswali? Naam, tafadhali. Iyyakum, barakallahu.
Nataka taujihi kuhusiana na hali waliokuwa nayo Waislamu kwa wakati ule na waliokuwa wanaweza kuwadhibiti matukio vitani, labda hali za watoto wa sasa hivi Waislamu walivyo, malezi yalivyo, na nini, jambo ambalo ni kama liko mbali kulifikiria hili.
Kwa ufupi ni kuwa Waislamu wamepigwa siku nyingi sana. Hali tunayoiona leo ambayo tunaishi nayo ni Waislamu, si jambo limezuka leo tu, au mwaka jana. Ukiyatazama ni mambo yalikuwa ya muda mrefu, yamepangwa kwa siku nyingi, na ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa kiasi kikubwa lawama zinarudi kwenye nafsi zetu, kwa sababu hao wenzetu waliotangulia ndio sisi, yani wao na sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo tuzilaumu nafsi zetu kwa kuwa ilifika wakati watu wakautupa ule Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashughulishwa zaidi na mambo ya ubinafsi na kilimwengu zaidi kuliko dini, jambo ambalo lilisababisha aadaullahi, maadui wa Allah, kupata nguvu. Ukisoma historia ya kutolewa Uislamu katika nchi za Europe kama vile Andalus, yani Spain, utalifahamu ili ukisoma historia ya Uislamu namna ulivyoishi katika nchi zile na namna Uislamu ulivyokuwa na maendeleo kule na namna wasiokuwa Waislamu walivyopata faida kwa taaluma ya Waislamu katika kujiendeleza, wakaendelea kielimu, wakasonga mbele, Waislamu wakadorora, wakarudi nyuma, na ikafika wakati wakaswagwa Waislamu katika nchi ya Spain, Uislamu ukatoweka 100 kwa 100. Yani hakuna athari ya kuonyesha kwamba labda pengine Uislamu uliwahi kukaa hapa hata miaka 20 tu, wachilia miaka 800, miaka Uislamu ulikaa miaka 800, karne 8 katika nchi ya Spain. Limebaki ni historia tu, na maulama wakubwa walipita huko. Uislamu ulikuwa na nguvu katika nchi kama Uturuki. Sasa hivi ni Waislamu wako, lakini Uislamu kiasili baba na babu walikuwa Waislamu, lakini ule Uislamu wenyewe hasa ukiutafuta kwa macho hivi kutazama huuoni. Haya mambo yalivunjwa. Sasa hivi hata miaka 100 nadhani haijafika, lakini ile athari nayo imepotea. Na ilikuwa ndio mji wa khilafa ya Uthmania, Ottoman Empire, ambayo ikitawala dunia na nchi nyingi za Europe ambazo hasa Ulaya Mashariki, Uislamu ulikaa huko kwa muda mrefu na Uislamu ulikuwa na nguvu. Kadhalika katika Jaziratul Arab na nchi nyingi za Kiarabu Uislamu ulikuwa na nguvu na hakukuwa na nafasi kupatikana kafiri kuweza kuwahukumu wao. Katika nchi za Misri, Syria, kadhalika Iraq na wapi wapi, nchi nyingi za Kiarabu zilizokuwa na nguvu. Sikwambii katika Jaziratul Arab, katika nchi za Gulf na nyinginezo. Almuhimu ni kwamba mambo yamekwenda mpaka nchi zote zikaamua kuacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatumia kanuni. Sasa hapo ndipo mwanzo wa kupigwa, yani sasa ndio natija ya watu kupigwa. Mambo yalikwenda kidogo kidogo mpaka yakafikia huko. Sasa hivi baki Uislamu tu wa kawaida wa watu kuingia misikitini kuswali, na kadhalika harakati za kiilmu nazo zikawa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa mtu asije akaona kwamba ni jambo la jana na juzi, jambo lina miaka mingi limepangwa huko nyuma, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kumtoa Muislamu katika ule Uislamu. Na ukishatolewa katika ule Uislamu ni kwamba ndio ushatangaziwa kushindwa. Kwa hiyo inatakikana ipatikane nashat na haraka na kampeni ya kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu sahihi, na haiwezekani ila watu kwa kuusoma Uislamu, kuhakikisha Waislamu sasa wautambue ule Uislamu wenyewe, sio ule Uislamu kwa mazoea. Maana mpaka swala zimefika za kusaliwa kimazoea, maisha ya watu wanaishi kimazoea tu ya kawaida. Yale aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wako mbali nayo, bali yale yaliyo ndani ya Qur'ani watu wako mbali nayo, kwa sababu hawayajui. Watu hawajui kusoma Qur'ani, na kama wajua waisoma Qur'ani majaka, hawajui maana yake. Kwa hiyo tunachokisema, hatua ya mwanzo kwanza ni mtu kujitambua na kumtambua Mola wake na kuitambua dini yake, na hilo haliji ile kwa kusoma.
Na haya yatachukua muda, si jambo la kesho na kesho kutwa. Ni masala ya kuandaa kizazi kingine, ila Allah akitaka kuleta nusra yake kwa watu. Sasa mtu asije akakata tamaa kwamba sisi tu, nyinyi ndio mtaweza kufanya hivyo. Usikate tamaa. Faasa Allahu an yatiya bilfathi au amrin min indihi, huenda Allah akaleta fathu au amri kutoka kwake, huwezi jua. Lakini sisi takiwa tuwe kwenye ule utaratibu unaotakiwa. Kwanza tumjue Mola wetu, na ndio kampeni ambayo inatakiwa kufanya leo. Mathalan, tujalie sisi tunajua kuna miji humu katika miji yetu, tunajua hii ni miji ya kielimu, kulikuwa na mashehe, maulama wakubwa wakubwa, watu wakisoma dini. Lakini hebu angalia kipindi kifupi tu, pengine miaka 50 60, watu hawakusoma. Athari yake imeonekana leo kwamba hata vile vyuo na zile madarisi kubwa kubwa zilikuwa zikitegemewa zimeanguka, hazina wasomeshaji, hakuna. Sasa tukijalia kwamba watu wote wafuata utaratibu ule ule wa kwamba hakuna kusomeshana, watu wakitaka dini watakwenda kuisoma wapi? Mnanielewa ninachokisema? Kulikuwa na maulama na mashekhe wakubwa wakubwa na madarisi kubwa kubwa za watu kusoma, watu wakifunga safari kutoka miji fulani kwenda miji fulani kutafuta elimu huko, na wakikaa kusoma. Kutokana na watu kuzembea, wale mashekhe walikufa na walioacha nyuma walishindwa kukaa nafasi za mashekhe wale. Kwa hiyo imekuwa watu watazamana machoni tu, ukienda hakuna cha kusomeshwa. Kwa hiyo mtu atafuta namna ya kwenda sehemu nyingine. Sasa ikiwa Waislamu wote watauacha utaratibu huo na watakwenda kama vile walivyokwenda wale, je, dini itapatikana wapi? Kwa hiyo tuna umuhimu sisi wa kusoma dini na kuisomesha dini na kuhimizana katika hili. Uhai wa Uislamu utapatikana kwa ilmu. Uhai wa Uislamu utapatikana kwa ilmu. Kuna miji imekuwa, wachilia mbali kuwa haina elimu, imefukarika kwa sababu ya kukosa ilmu, na ilikuwa imeimarika wakati huo. Kipindi hicho ilikuwa ni miji imeimarika, lakini imefukarika, imeondoka baraka kwa sababu imeondoka ilmu, na wala haitajwi kabisa. Ikitajwa utajwa magofu yaliyokuwepo, kuna magofu, kuna hivi, kuna hivi, kuna mambo ya kale, lakini hahitaji tena kiilmu kwa sababu watu wameiacha ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo njia ya kwanza ya watu kurudi, hata kama watu wataona watu watachelewa, basi ndio hivyo, tushachelewa. Na hata kama ukichelewa itabidi uanzie pale unapotakiwa kuanza. Hutakiwi kuruka ukaenda mbele zaidi, na wakati huku ambapo ulikotakiwa kuanza umekuacha, hutaweza kufanikiwa. Naona ningeishi hapo ingekuwa ni bora zaidi, lakini ni mambo ambayo yataka kuelezwa kwa kirefu katika darasa zake hasa. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali jingine? Itatosha kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.